الحمد لله، الحمد لله الحي القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم، وأمسك الأرض بجبال في التخوم، صور بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحى الرسوم، ثم ينفخ في الصور فإذا الميت يقوم، ففريق إلى دار النعيم وفريق إلى نار السموم. اللهم اجعلنا من أهل دار النعيم ولا تجعلنا من أهل نار السموم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أحبنا في الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. لهذا قال جل في علا في القرآن: إن للمتقين مفازا. أحبنا في الله، فتعالوا معي لهذه الخطبة الشريفة والتي بعنوان كيف نستغل هذه الأيام الباقية من رمضان. وإسلام، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi wetu na ni mtume wetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Wamefaulu na wana heshima na daraja kubwa wa mchao Allah jalla fi ula. Waislam, leo tena tumekutana katika moja ya baitu min buyutillah, nyumba miongoni mwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba ambayo imeitwa kwa jina la Masjidul Wahda. Waislam, tukiwa katika nyumba hii tukufu na siku ya leo tukufu, lakini pia tukiwa katika mwezi ambao mtukufu, mwezi ambao kilishuka kitabu kitukufu, nacho ni kitabu cha Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, Allah anasema shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhan ndiye mwezi ambao iliteremka Qur'an. Hivyo ndugu zangu, tupo Katika sehemu tukufu ya siku tukufu pia ya mwezi mtukufu ambao ulishushwa ndani yake Qur'an, kitabu kitukufu. Waislamu, khutba yetu inasema kaifa nastaghillu hadhihi al-ayyam al-baqiyata min Ramadan, ni namna gani tutayatumia masiku yalobakia haya ya mwezi wa Ramadhan. Hakadha ahibana fillah, hivi ndivyo ilivyo namna mwezi tulivyouanza na namna mwezi tunavyoumaliza, ndivyo maisha yetu yalivyo. Ulikuwa umezaliwa unaitwa mtoto, lakini pia ukaja kuitwa kijana, lakini si hivyo ukaitwa mtu mzima kidogo, lakini baadaye viungo vyako vimechoka. Ndivyo ambavyo leo Ramadhan tunaiaga. Tumebakiza masiku machache sana ya mwezi wa Ramadhan. Hivyo ndugu zangu, mimi na wewe, namna gani tutayatumia masiku haya? Kwanza kabisa elewa ya kuwa ya Abdallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anavyoanza mwezi na anavyomaliza mwezi ni tofauti na sisi leo tunavyoanza mwezi na kuumaliza mwezi. Kaifa kana Rasulullah, vipi alikuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala? Waislam, min aqwali salafi lumma, katika kauli za wacha Mungu waliotangulia wa umma huu, wanasimulia ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapomaliza mwezi wa Ramadhani tofauti na anavyoanza. Kwa lugha fupi ya kuwa anavyoanza sio sana na anavyomaliza ndiyo anakaza sana katika suala zima la kuupupia mwezi wa Ramadhan na kutumikia ndani ya mwezi wa Ramadhan. Waislam, Mtume sallallahu alayhi wasallam, imethibiti hadithi ya mama Aisha radhiyallahu anha wa zawjatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, Ummuna Aisha, mama yetu Aisha, na ni mke wa mtume wa Allah, amesema kana idha dakhala al-ashru al-awakhir. Madha kana? Kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimfikie, idha dakhala al-ashru al-awakhir, unapoingia au zinapoingia siku za mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, shadda mizara wa ahya laila wa ayqadha ahla. Hadithun sahihun rawahu al-Imam al-Bukhari wal-Imam Muslim. Waislam, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimfikie, idha dakhala al-ashru al-awakhir, inapoingia masiku 10 ya mwisho, alikuwa shadda mizara, alikuwa anajifunga kisawasawa. Hadhihi ibaratun arabiyya, hii ni ibara ya Kiarabu. Wa madha tufid, nini inafidisha? Qala alulamau, wanachuoni wanasema ilikuwa Waarabu anapotaka kufanya kitu mpaka akimalize, shadda mizara, alikuwa anajifunga kisawasawa. Leo twatumie ya kuwa anakaza vizuri msuli wake au Funga kibwebwe. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati tamko limekuja shadda mizara, qala ulamau lhadith, watu wa hadithi wanasema neno hili ikhtalafa fihi lulama, wamekhtalifiana wanachuoni. Minhum man qal, wapo walosema shadda mizara ay ala aljiddi walijtihad, ni kwamba anajitahidi zaidi katika kupupia mwezi wa Ramadhani au malize hali ya kuwa yupo na harakati kubwa kuliko za mwanzo. Waqala ba'dhum ka Sufyan ath-Thawri, na akasema baadhi yao kama vile Sufyan ath-Thawri anasema ya kuwa kinayatu, hii ni kinaya ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ikifikia masiku ya mwisho katika kuisha Ramadhan, shadda mizara, anakuwa anafunga kibwebwe vizuri kiasi ambacho anaachana hata na kuingiliana na wake zake, kwa maana hajishughulishi tena mambo ya ndoa kati yake yeye na wake zake. Anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, anamkimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Shadda mizara wa ahya laila. Lakini pia Mtume sallallahu alayhi wasallam anahakikisha masiku haya yalobakia usiku mzima yeye kazi yake ni kumdhukuru Allah, kazi yake kusali tahajjud au salati tarawih. Waislam, hivi ndivyo ambavyo alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali hadithi inasema wa aiqadha ahla, na alikuwa ana wanyanyua na kuwazindua watu wake, anawaamsha, amkeni sasa, hapa ni muda uliobakia, si muda salama kwetu, ni muda ambao ni wa sisi kupata fauzu min Allah, kufuzu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aiqadha ahla, anawaamsha watu wake, amkeni ili mswali. Wa hadha dalla fihi alulama, na hili ndilo ambalo wamejulisha wa ulama kwamba inafaa kisheria mzazi kumwamsha aidha mtoto wake au na watu wake ambao wamemzunguka, miongoni mwao pamoja na mke wake, kuwashtua na kuwaamsha, amkeni tuweze kumlilia Allah jalla fi ula. Waislam, mimi na wewe, ni kweli juhudi ulioanza nayo mpaka sasa uko nayo? Mimi na wewe tumetathmini katika mioyo yetu kuwa imani tulioanza nayo katika mwezi wa Ramadhani tuko nayo. Lakini kwa wale ambao wanasikia kupitia hii membari ya Masjid al-Wahda, hivi mpaka leo ni kweli tunaujaza msikiti? Hivi mpaka leo tarawehe tunaswali safu kama vile tulivyokuwa? Ikiwa majibu hayo yatakuwa ni si kweli, tumepungua, si kweli hatuswali, si kweli tumerudi katika baadhi ya mambo mengine, madha nahnu maa rasulillah, nini tunataraji? Je, sisi na Mtume sallallahu alayhi wasallam tuko sawa naye? Alhadha taasi, huku ndiko kumuiga bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, haithu yaqulu Allah, pindi anaposema Allah, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, nyinyi kwenu kiigizo kizuri ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahadha taasi, huku ndiko kumuiga Mtume Muhammad, kwamba Ramadhani tunaanza na mbwembwe, halafu tunaishilizia kana kwamba tuna majonzi, tunaishilizia kana kwamba hatuamini tena Ramadhan, tunaishilizia kana kwamba masiku yalobakia sio Ramadhan. Arun alaina idha faalna adhim, hii ni aibu kubwa sana endapo tutafanya. Waislam, kila mmoja ajitathmini juu ya hili. Mwelewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwaje pindi ambapo Ramadhani inaishilizia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alizidisha sana ibada. Mtume sallallahu alayhi wasallam alilia sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam alionekana mpaka miguu yake inavimba.
Mama Aisha radhiyallahu anha, hatta sa'alathu nabii sallallahu alayhi wasallam yawmaha, siku hiyo kamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume wa Allah, mbona unajitaabisha wakati wewe laqad ghufira laka ma taqaddama min dhanbik, hakika wewe umesamehewa madhambi yaliyotangulia, wa ma taakhar, na madhambi ambayo yajayo wewe umesamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam madha qala li Aisha, nini alisema kumwambia Aisha? Ya Aisha, afala uhibbu an akuna abdan shakura, mimi sipendi niwe mja wa mwenye kushukuru. Fa ya Abdallah, ewe mja wa Allah, mpaka sasa hivi wewe katika hali gani? Upo katika hali ya kumwacha nyuma mtume, au upo katika hali ya pale ambapo uko sambamba na kufuata maamrisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ahibbana fillah, wapendwa kwa ajili ya Allah, naomba kila mmoja atoke na haya yafuatayo, ili yawe ni chachu ya kuhakikisha ya kuwa kana kwamba ndio tumeanza upya, kana kwamba ndio Ramadhani imeanza. Lakini hata ukifahamu kuwa Ramadhani ilishakwishaanza na sasa uko mwishoni, mfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jipinde, jipinde katika ibada. Wewe huwezi kujua lini siku yako, huwezi kujua lini Allah atakuridhia, huwezi kujua vipi umekubaliwa katika matendo uliyofanya ndani ya Ramadhan, min awalihi, toka mwanzoni mwake mpaka mwishoni unaelekea, vipi umemridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan ahibbana fillah, mambo ambayo yatatusaidia ili kuonyesha bado tuna nguvu na bado tunahakikisha Ramadhan tunaiaga hali ya kuwa tunailia, tunaiaga hali ya kuwa tunaona kwamba Ramadhani kwa nini usirefuke. Hivi ndivyo ambavyo walikuwa masahaba ridwanullahi alaihim. Kana salaf, wacha Mungu waliotangulia, ilikuwa wanalia, wanalia, unawakuta katika muda kama huu wanalia, wakiulizana unalia nini, wanalia Ramadhani ndio hiyo inaondoka, sifahamu matendo yangu nimekubaliwa vipi, sifahamu mimi Ramadhani gani nitakuja kufunga, wanalia. Awalan ahibbana fillah, kathrat tilawati alquran, kuzidisha kusoma Quran. Huku ndiko ambako kutaashiria sisi hatujaichoka Ramadhan, sisi tunaipenda Ramadhan. Kama ulikuwa unajitahidi kusoma juzu moja kwa siku, haya ni masiku ambayo yalele mama, haya ni masiku ya kuaga. Hakikisha isome sana Quran, hakikisha ya kuwa usingizi unakukuta hali ya kuwa unaisoma Quran. Hakikisha mambo yako yote unayasimamisha unaisoma Quran. Hakadha kana salaf, hivi ndivyo ambavyo walikuwa wacha Mungu waliotangulia. Unaweza ukasema namna walivyokuwa wakisoma Quran kana kwamba hawana kazi zingine. La wallah, walikuwa wanafanya kazi zao na walikuwa wanamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, tusome Quran hasa katika masiku haya ya mwisho, na hasa katika siku ambazo ndizo siku ndani yake kunapatikana Lailatul Qadr, ashrul awakhir min Ramadan, masiku 10 ya mwisho ya mwezi wa Ramadhan. Tusome sana Quran. Lakini si hivyo, ndiyo masiku ambayo iliteremka Quran, lakini kuna siku ambayo tukufu, Lailatul Qadr, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kaishindisha na miezi mingine. Hivyo watukufu wa Islam, tuisome Quran, na wallahi unapoisoma Quran uwe na mambo haya mawili. Jambo la kwanza, hakikisha unaisoma Quran lillah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Laisa liyuqala annaka qari, sio kwamba uambiwe wewe msomaji, la, soma kwa ajili ya Allah, remba sauti kwa ajili ya Allah. Hakikisha thawabu za Quran unanuia pengine ziwe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kulipe. Amru thani, jambo la pili, hakikisha unaisoma Qur'ani bitadabbur, kwa kuzingatia aya chache unazojua maana zizingatie, na kama hujui soma Qur'ani kana kwamba unajua tafsiri yake, hali ya kwamba unaweka nia ya kuwa unaizingatia. Yote yaliyosemwa ndani ya Qur'ani ni ya kweli, yote yaliyosemwa ndani ya Qur'ani yametoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala Ameyaleta kwetu, liannahu ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, yeye hatamki kwa matamanio, bali ni wahyu min Allah, wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, malipo mangapi ambapo Allah anakulipa ndani ya Qur'an? Malipo mazito, malipo mazito sana. Lakini angalia, unaisoma Qur'an wa anta saim, na wewe umefunga, umeshika dhamana, umeshika tendo ambalo hamna anayejua malipo yake isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa annahu qala fi hadith al-qudusi al-sharif, fi hadith al-qudusi as-sahih, as-sawmu li wa ana ajzi bi, funga ni yangu na mimi ndio ninayelipa. Angalia, kuna siri kubwa sana katika funga. Abdullah, ewe mja wa Allah, wewe unafunga, mimi na wewe sikujui, hatujuani kama kweli umefunga. La ya'lamu illa Allah, isipokuwa Allah ndio anajua. Na ndio maana ulama wakasema akachukua dhamana Allah kwamba funga ni yake na yeye ndiye anayelipa, kwa sababu ni siri, ni siri ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha ahibbana fillah liyakun ma'aka khabia, kwa ajili hii uwe na kitu kinachoitwa khabia. Khabia ni matendo ambayo la ya'lamuhu illa Allah, hamna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Some Qur'an hali ya kwamba umetulia, uko kati yako wewe na Allah, sio kwa riaa wala sio kujionyesha, na ikiwezekana kajifiche, ikiwezekana hivyo Waislamu. Lakini amru thani, jambo la pili ambalo litatusaidia sana sisi kuonyesha ya kuwa tunafanya yale matendo waliofanya salafu salih ridwanullahi alaihim katika kuuaga mwezi wa Ramadhan, haswa katika masiku haya ya mwisho ambayo imezoeleka sana kwa Waislamu. Ndani ya masiku haya misikiti inaanza kupungua, ndani ya masiku haya tarawehe tena inakuwa ina watu wachache, wanaacha mambo ya muhimu mno na wanafanya mambo ambayo sio ya muhimu. Qiyamul laili ahibana fillah, kusimama usiku, swali tarawih, lakini pia kama unapenda kuamka usiku swali pia, lakini soma Qur'an ndani ya usiku, kwa sababu Qur'ani ya usiku inakuwa mashuhuda, inakuwa ni yenye kushuhudiwa zaidi. Afta alulama wametoa fatwa wanachuoni ya kuwa Qur'ani inayosomwa ndani ya mwezi wa Ramadhan mchana na ile inayosomwa ndani ya mwezi wa Ramadhani usiku, Qur'ani ya usiku afdal, Qur'ani ya usiku ni bora zaidi, kwa sababu Qur'ani hii anaishuhudia Allah, zote anazishuhudia, lakini hii aqrabu ila Allah jalla fi ula, ipo karibu sana na Allah subhanahu wa ta'ala. Tasawwari ya Abdullah, hebu chora picha hii kwamba wewe unaisoma Qur'an wa alwaqti nazala Allah subhanahu wa ta'ala fi samai dunya, na ndio wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameteremka katika mbingu ya dunia. Anauliza nani ananiomba, anauliza nani anataka hichi nimpe, anauliza nani ana haja hili. Hakadha mawqif ahlu sunna wal jamaa, na huu ndio msimamo wa ahlu sunna wal jamaa, anna Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu ila samai dunya fi al-layl, Allah subhanahu wa ta'ala anateremka katika mbingu ya dunia katika usiku, thuluth al-akhir, usiku wa mwisho. Ahibana fillah, wapendwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kam minan nas, wangapi katika watu wanakosa fadhila hizi? Wapo watu wanashindwa kuswali na imam mpaka wakamaliza naye, wakati kuna hadithi ambayo yeyote man qama ma'a al-imam, yeyote mwenye kusimama na imam hatta yansarif, mpaka amalize. Waulama tafassaru hadha alhadith, na wanachuoni wamefasiri hadithi hii hatta yansarif, yani hatta yaqnut alqunut au hatta yusalli alwitr. Wametoa tafsiri ya kuwa ukasimama na imamu toka ulipoanza tarawih mpaka unamalizia na witr, kutiba lak qiyamu lailatin, ameandikiwa mtu huyu kisimamo cha usiku. Wangapi wanakikosa kisimamo hichi? Umekuwa mvivu katika miezi mbalimbali, lakini umefika mwezi wa Ramadhan bado unakuwa mvivu wewe. La, zinduka. Mwezi wa Ramadhan unaagwa kwa mbwembwe, mwezi wa Ramadhan unaagwa kwa machozi, mwezi wa Ramadhan unaagwa kwa kujaza misikiti, mwezi wa Ramadhan unaagwa hali ya kuwa kila mmoja yuhasibu nafsa, anaihesabu nafsi yake, madha qaddama ila arrahman, kipi ametanguliza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha alladhina amanu Ittaqullah waltanzur nafsun ma qaddamat lighadi, iangalie nafsi imetanguliza nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibba, wewe umejiaminisha matendo yako tayari umemaliza. Wewe umejiaminisha matendo yako tayari yamekubaliwa. Wewe umejiaminisha matendo yako kwa safi. La, aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, msimamo wa Ahlus Sunna wal Jamaa huwa hawatosheki katika mema na hawaamini waziwazi kwamba ndio tayari. Kila wakati yulihu qalba, anajihakikisha ya kwamba moyo wake anauchombeza katika kufanya mambo ya kheri. Waislam, qiyamul layl, kusimama usiku ni katika matendo ambayo yataonyesha ya kuwa anta tastaghil shahr Ramadan, wewe unautumia mwezi wa Ramadhan, wa hadhihi al-ayyam al-baqiya, na masiku haya yaliyobakia, haswa kama kana rasulu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyokuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thaniyan, thalithan, ahibana fillah, kathratu dua, kuzidisha dua. Fil Quran fihi ayatu sawm, katika Qur'ani ndani yake kuna aya za funga. Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea maneno mengi katika aya za funga ndani ya Qur'an. Miongoni mwa hizo aya Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza na kuwabembeleza watu, na wengine anawaambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, wakikuuliza waja wangu juu ya namna ya kuwakubalia yale ambayo wanayaomba, mimi nipo karibu sana sana. Karibu sio walivyotafsiri ahlul bid'a wal kharafat. Karibu maana yake Allah subhanahu wa ta'ala yuko na wewe, na ndivyo hivi wacha Mungu wana daraja ya ihsan. Wal ihsana an ta'budu Allah ka'annaka tarah, na ihsan ni kumwabudu Allah kana kwamba unamuona. Hivi ndivyo ambavyo mcha Mungu anakuwa. Kathratu dua, muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umeshatosheka, wewe umeomba kazi tayari, wewe umeshatosheka, umemwambia Allah, ya Allah, ewe Allah, naomba niwezeshe nipate gari. Allah niwezeshe mimi niingie katika pepo yako. Allah niwezeshe mimi niwe na nyumba nzuri. Allah niwezeshe mimi niweze kuoa. Allah niwezeshe kadha wa kadha. Wewe umechoka mara hii? La. Dua wahibana fillah silahul mu'min, dua ndio silaha ya mu'min. Kila wakati waomba dua, la tumal, wala usichoke, kila wakati muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi ndani ya mwezi wa Ramadhani huu lau kamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kisawasawa vizuri, time moja tu anaweza akakupa au kukuridhia kiasi ambacho asije akakuchukia maisha yako yote. Mimi na wewe, nani ambaye hapendi kutokuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani ambaye hachukii kuchukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mmoja anapenda mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kathratu dua, kuzidisha dua, wa kathratu dhikr, na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jaa fil athar, imekuja katika athar as-sahaba au salaf, wacha Mungu waliotangulia masahaba wanaelezea kuwa angalia mpaka ardhi, wakaita ardhi ni ummuna, ardhi ni mama yetu. Limadha? Kwa nini ni mama yetu? Kwa sababu ardhi wote sisi inatumeza wote sisi. Nani asiyeamini kwamba atakufa siku? Nani asiyeamini kwamba ataenda kuzikwa katika kaburi? Nani asiyejua maandalizi ndio yanatakiwa? Ahibbana fillah, maandalizi ndio kila kitu. Kabri, kumtaja Allah kwa wingi na ukawa muumini wa sawasawa. Kabri ambaye ni ardhi, ardhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hata samaa mpaka mbingu zinawalilia wale waumini ambao walikuwa wakimtaja sana Allah subhanahu wa ta'ala, walikuwa wakimuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wakifa ardhi zinawalilia. Mimi na wewe, nani ambaye hapendi kuliliwa na ardhi? Leo ndugu zako watakulilia wiki moja, mke wako atakulilia pengine miezi pengine miwili au mmoja, tayari anawaza habari nyingine, pengine katika nafsi yake anachora picha ya kuwa nani sasa atanioa, baba fulani alikuwa na tabia kadha wa kadha, na imani ndayempata mwingine ndajitahidi nimpate kadha wa kadha. Hivi ndivyo ambavyo wanadamu walivyo. Mshtakie Allah, ila Allahi ashku la ila nnasi annani ara al-ardha tabqa wal akhillau tadhhabi. Kwa Allah ndiko ambako Sio kwa binadamu. Binadamu tunawaona siku zote, tunabeba, tunawanyanyua katika jeneza na tunawashusha katika makaburi yao, na wanateremka wenye kuteremka, na wanasema wenye kuteremka pale, bismillahi ala millati rasulillah. Wewe umekufa na mwenzako naye atakufa. Kwa hiyo ardhi inamlilia mu'min, inamlilia mwenye kumtaja Allah, inamlilia mwenye kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Imemiss, imemkumbuka. Vipi anaondoka kiumbe ambaye ndiye alikuwa ananawirisha mimi? Wa yauma alqiyama, na siku ya kiyama, thabata anna al-ardha, imethibiti ya kuwa ardhi pia, yauma tuhadithu al-ard, yauma tuhaddith akhbaraha, siku ya kiyama itaeleza ardhi akhbari za watu ya kuwa huyu alikuwa njizi, huyu alikuwa anafanya mambo ya maasi katika juu ya mgongo wangu wa ardhi, huyu alikuwa ana kadha wa kadha. Akhbar za mwanadamu zinatajwa. Hibbana fillah, kathratu dua wa dhikr, kuhakikisha tunamtaja Allah kwa wingi na tunaomba dua kwa wingi, ni moja ya njia ambazo ni salama, ni moja ya njia ambazo ni salama walizozitumia waja wema waliotangulia. Waja wema walikuwa wanajitahidi kupepesa na kumtafuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuko wapi, angalau wapate pengine neno moja au maneno mawili, wajue dhikri fulani, wajue dua fulani. Tasawwar wanzur lihadha الصحابي الجليل ربيعة ابن كعب الأسلمي أبو فراس. Mwangalie huyu sahaba, ni sahaba ambaye ulama wanasema min ashabi as-suffa, ni katika masahaba ambao walikuwa katika sufa. As-suffa inda ulama, sufa kwa wanachuoni ni sio sufi, la, bali sufa ni hajarun, ni hujratun, chumba ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaandalia fuqarau min masakini muhajirin, mafakiri katika maskini muhajirin waliotoka Makka, lakini ni mafakiri, ni watu ambao hoye haye. Huyu sahaba Rabi'atu ibn Ka'b al-Aslami Abu Firas, yeye huyu alihakikisha ya kuwa anagandana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aweze kuamulia nini anadhukuru Mtume Muhammad, nini anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yawman akhbara sahabiyul jalil, siku moja ametoa taarifa katika hadithi moja ya hadithi ambayo anaisimulia Rabia ibn Ka'b. Rabia anasema, Rabi'atu ibn Ka'b al-Aslami anasema ya kuwa nilikuwa nikilala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulama wanasema haina maana alikuwa akilala kitanda kimoja na Mtume Muhammad, la, hawa fukara ashabu sufa hawa walikuwa wanaishi na Mtume Muhammad, Mtume yuko ndani, wenyewe wanakaa nje wanasubiri, huenda Mtume tatizo litampata, huenda Mtume kuna kitu anahitaji, huenda Mtume amekutwa na jambo kadha wa kadha. Lakini nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kama mtu anaongea anasikika. Huyu sahabiyul jalil anasema nilikuwa nikimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila wakati anamdhukuru Allah, kila wakati anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Nikazidi kukaa katika nyumba yake kutwa kutwa, ikifikia asubuhi natoa maji ya udhu ili apate udhu. Yawman qala li nabii sallallahu alaihi wasallam sal ya Rabia, siku moja aliniambia mimi, ewe Rabia, niombe, niombe. Angalia wewe leo unaitwa na boss au tajiri mkubwa anakwambia niombe, pengine utaomba naomba mtaji, pengine utaomba naomba gari, pengine unaomba naomba nyumba. Madha qala hadha sahabi, nini alisema sahaba huyu? Alimwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, as'aluka au as'alu murafaqataka ila aljanna au fil janna, na kuomba ewe mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa bega kwa bega mimi peponi. Angalia sahaba alivyokuwa makini na ana akili, hakuomba moja kwa moja pepo, bali kaomba kuwa rafiki na mtume. Mtume atakuwa peponi na pepo ile ya mtume itakuwa juu. Sasa anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, aw ghaira dhalik, je, kuna kingine pengine unataka kuomba? La, faqala Arrabia la huwa dhak, mimi sina kingine bali hichi hichi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Rabia, a'inni, nisaidie basi, nisaidie. Kathratu sujud, kukithirisha kusujud, yani salawat annafila, sala za sunna.
Swali sana, sio kusujudu, sio swali sana. Hii imetajwa kusujud kama kaida inavyosema, dhukira aljuzu wa iradatul kull, kimetajwa kidogo lakini inahitajika vitu vyote. Lihadha sallu wa sallimu ala imami almursalin وقد أمركم الله بالصلاة حيث يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. لا لا لا. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أخيرا أحبنا في الله, mwisho wa khutba yetu, miongoni mwa mambo ambayo yatasaidia kuonyesha ya kuwa unauaga kisawasawa mwezi wa Ramadhan, al-i'tikaf, kukaa i'tikaf. Alhamdulillah, wengi mutabarriina sasa hivi wanatafuta fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wenye maji wanatoa, wenye pesa wanatoa, wenye vyakula wanatoa, lakini wengi tunawaona time nyingine wanaandaa mpaka daku katika masiku 10 ya mwisho. Yote hii wanaaga na kuona pengine matendo yao hayajatoshelezea, pengine matendo yao hayajakubaliwa. Al-i'tikafu ahibbana fillah, i'tikaf luzumu almasjid, i'tikaf ni mtu kukaa msikitini. Kukaa msikitini kwa lengo la sio kujionyesha, bali ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amekaa anamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, amekaa anamuomba dua Allah subhanahu wa ta'ala, amekaa anaona ni ibada ambayo mustakilla aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nukila an baadhi al-ahadith, imekuja katika baadhi ya hadithi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa itikaf 10 la mwanzo kabisa, halafu moja ya kauli za Jibril akamwambia la dhak, yani unachokitafuta kiko mbele. Akaja kukaa katika 10 la pili, lakini pia akaambiwa unachokitafuta kiko mbele, akaja kukaa katika 10 la mwisho. Na mama Aisha radhiallahu anha katika hadithi sahihi akasema hatta tawaffahu Allah, mpaka akafa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakaa itikafu katika 10 la mwisho, ndilo ambalo analiboresha zaidi na zaidi. Na vile vile wakakaa wakeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ahibbana fillah, tulie na Allah na tumuombe sana msamaha Allah, tufanye tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usijiamini bado una madhambi wewe, kuna kitu ulimdhulumu ndugu yako, pengine ulizini wewe, pengine uliiba, pengine ulifanya nguvu fulani, pengine ulimteta fulani, mpaka leo hii haki yako wewe bado hujaitekeleza, haki yake hujamrudishia, irudishe na utubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ahibbana fillah, ayaqal au ayaqil, je, hivi inaingia akilini au wewe unafahamu ni vizuri? Mpaka sasa hivi haupatani na ndugu yako, mpaka sasa hivi haupatani na mama yako, mpaka sasa hivi haupatani na baba yako, mpaka sasa hivi umetunza ugomvi, mpaka sasa hivi unasengenya. Hivi ayuqal au ayaqil? Mwanadamu kweli anapenda haya na anaamini, anafahamu kwanza mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao haufungi kwa ajili ya kujizuia na kula tu, haufungi kwa ajili ya kujizuia na kunywa tu, bali unafunga moyoni mwako, unafunga macho yako, unafunga miguu yako, unafunga kila ambacho kakujalia Allah subhanahu wa ta'ala. Tafakkar, fikiria siku ya yaum al-qiyama, siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atavifunga baadhi ya viungo vingine, bali vitatamka viungo ambavyo wewe hudhani kama vingeweza kutamka. Na wewe utauliza kaifa antaktum, vipi nyinyi mmeongea? Na vyenyewe vitakujibu antakana Allah, Allah ndiye ametutamkisha, ambaye anavitamkisha kila vile ambavyo yeye anavihitaji. Waislamu, achana na kusengenya, achana na kusingizia watu, achana na kula nyama za watu.
Patana na mzee wako, patana na mama yako, patana na ndugu yako. Hivi unaridhia Ramadhani inaisha wewe unagombana na mwenzako? Bado unaridhia? Wewe ni Muislamu ambaye uliahidi kwamba Ramadhani hii nitajipinda mimi kufanya ibada. Waislamu, isitudanganye hii dunia na wala tusidanganyike katika nafsi zetu. An-nafsul amara bisu, nafsi inaamrisha maovu. Time nyingine nafsi inakwambia hata ukizembea mwezi huu utaupata mwezi mwingine. Unadhani utapokuja mwezi mwingine una nguvu kama za sasa hivi? Unadhani utapokuja mwezi mwingine ndio ule mwezi unaokusudia? Au wewe unadhania utaupata mwezi mwingine? Una ahadi na Allah subhanahu wa ta'ala. Zinduka ewe Abdullah, ewe mja wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema raghima anf thumma raghima anf thumma raghima anf man adraka shahr Ramadan wa lam yughfar lah. Ameangamia mtu, ameangamia mtu, ameangamia mtu yule ambaye umemkuta mwezi wa Ramadhani halafu hajasamehewa. La dara lilmar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharri khaba baniha وليس الغريب غريب الشام واليمن إن الغريب غريب اللحد والكفن. اللهم اغفر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا عزيز يا غفار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من ابتغي وأرأف من ملك وأجود من سئل، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر، القلوب لك مفضية والسر عندك علانية، الحلال ما أحللت والحرام ما حرمت والدين ما شرعت. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا حق تلاوة كتابك الكريم آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا رب. اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل صيامنا، اللهم تقبل أعمالنا في هذا الشهر المبارك، اللهم تقبل أعمالنا يا رب العالمين يا ذا العفو والإكرام. Allah tusamehe makosa yetu, Allah tufutie makosa yetu, Allah pale ambapo tumekosea tusamehe, Allah pale ambapo tumekuwa wavivu Allah tuzindue. Ya Rabbi, tunakuomba utupe afya tuweze kukuabudu wewe Allah subhanahu wa ta'ala, na tunakuomba janna al-firdaus al-a'la. Wallahumma anil khulafai ar-rashidin wa an ashabi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin faqimis salam.
Inshallah.